Pamoja na Young African unaziona zikifuzu robo finali msimu huu?
Au unajua siku zote Waswahili wanasema kila mmoja anajikuna pale ambapo anapowashwa. Na kila mmoja anajikuna pale ambapo anapofanyaje? Anapopatia. Huwa siku zote napenda kusema hali imekuwa mbaya, upepo umekuwa mkali, tuko katikati ya bahari ya Rabi nafsi yangu. Simba naiona inavuka kwenda robo finali ya klabu bingwa.
Hapo sana umeanza kunichosha mimi. Umeanza vizuri afu ya labi roho yangu. Kwa mwenzako sio Tanzania wote, endapo mkiingia robo finali wote wawili na kuwaje hapo itakuwa furaha zaidi.
Mama, kuna muda unatakiwa uitetee nafsi yako. Na ndio maana ukisoma Injili vizuri, kuna sehemu Yesu anasema Eloi Eloi maktaban maktaban, Mungu wangu mbona
Umeniacha.
kuwalilia nafsi nyingine walikuwa hawakupata shida. Kuna muda unaililia nafsi yako. Dua na sala zinaelekea kwenye Simba Sports
Au wengine lolote
ili taifa la jamhuri libaki salama kwenye michezo. Maana yake Simba lazima afanye nini? Afanye vizuri. Naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, aliomba mchana akaomba usiku, aliomba asubuhi akaomba jioni, aliomba mbele akaomba na nyuma, akaomba kwamba kuona na wasiona. Naamini kwamba Simba anakwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya Wydad Casablanca.
na anafuzu.
Kwa hiyo matokeo ya Yanga na Medeama, Mungu aamue anachotaka kutoa ndio hicho hicho hicho.
Kisugu, tumalizie na ili hapa hili. Kwa dirisha dogo ndo hili la usajili na watu kucheza kusajili. Unahisi mchezaji gani wa Yanga na ambaye anaanza kucheza pale Simba na mkamnyakua?
Hayupo kabisa.
Hata mmoja?
Wao wachezaji wao wanakwenda kugombea tu Zanzibar. Na hili umenikumbusha hawa wenyewe hawa.
Si mnagombea nao?
Siku ya Mwananchi, ushahidi wa video upo. Kiingilio cha chini Yanga wakakiweka shilingi 10,000. Mimi ndo mtu wa kwanza nikasema hichi kiingilio mlichoweka sio nini? Sio fair. Ally Kamwe wakaja wakajibu wakasema huwezi kumuona Max kwa jibu gani?
Kwa bei rahisi
Kwa bei rahisi. Leo watu wanaenda kumuona Max kwa nini?
bure.
Mama, toa sauti watu wakusikia, watazamaji wako wa MTV. Simseme.
Sisi no.
Kwa nini waandishi nyinyi mnakuwa waoga? Nendeni mkamuulize Ally Kamwe, yeye ndo alisema huwezi kumuona Max Nzengeli, huwezi kumuona Pacome kwa bei kiingilio cha shilingi 5,000. Leo unakwenda kumuona Pacome kwa jezi tu ya shilingi 7,000, jezi zao za ujanja ujanja hizo wanaamua kutaka kuuza.
Ndio ilikuwa mara ya kwanza. Si ndio ilikuwa mara ya kwanza washamzoea ndo maana. Au Kisugu.
Waambieni ujanja wanaotaka kufanya Watanzania wanaojua. Na wanayanga jezi hawavai na wanunui jezi zao walizoleta mitaani, wanayanga watabaki majumbani, watakuja kesho kuiangalia Simba kupata burudani.
We.
Sisi kwa jezi zao umezileta mtaani kutaka kuziuza za bei rahisi. Zile wewe ushaziona, ushasikia zile kelele zipo.
Mimi sijui hizo na zipi?
MTV wananielewa mimi. Kwa niwaambie tu wana Simba Sports, kesho tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mkaujaze.
Tukaujaze huo.
Au wengine?
Shauri yao. Wao watajua
Ila kweli mmeibiwa mchezaji? Shukrani.
Simba hakuibiwa.
Eti mmemtumia angalau ndio mmemtumia ndege.
Unajua kuna muda mwingine hali ikiwa ngumu sana unaweza kukaa katika watu ukajitapa matembele mboga. Hivi leo changu tasi kolekole siwe mboga kabisa, mboga ikapatikana matembele. Simba klabu ya 7 kwa ubora katika bara la Afrika. Target ya Simba kwenda kucheza nusu fainali ya klabu bingwa bara la Afrika. Leo tunagombea na mchezaji timu ya 18 kwa ubora alafu kutoka Zanzibar.
Eti sasa ndo mmemtumia angalawa? Kwa mujibu.
Yule alokwenda kumchukua yeye kazaliwa kule kule Paje Zanzibar. Kwa hiyo ndugu kwa ndugu wamekaa, wamechukuana, wameitana Dar es Salaam kuja kuangalia maisha, alafu wanatengeneza drama tu. Simba tuko huko. Tuna focus kubwa katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunaamini kwamba mwalimu wetu Benchika dirisha dogo anakwenda kuongeza vyuma ambavyo vitazidi kuleta raha za Simba Sports. Kwa hiyo swala la kugombea mchezaji, siamini kwamba Simba tunaweza kugombea mchezaji Dar es Salaam Young Africans. Sisi kuna watu ambao tunaweza kucompete nao kwenye wachezaji.
Kama
Al Ahly, Wydad Casablanca, Raja, FC Rabat ndio klabu pekee sisi tumemchukua Mwarabu kwao kujalaka kwenye nchi Simba Sports.
Lakini sio hawa.
Abu Laklen. Kwa hiyo kubwa ni waombe tu wana Simba, kesho tuweze kukutana katika uwanja Benjamin William Mkapa kwenda kusupport timu yetu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Mashushu TV, tulikuwa na KISUGU ambaye tumezungumza naye masuala mengi sana ya kimichezo sana katika klabu yake ya Young African pamoja na Simba Sports Club. Mimi ni Malaika Joseph, nyuma ya kamera ni Edgar Usisahau. Sisi Mashushu TV ni wafungaji wa TV kamera, tunafunga TV kamera kokote pale ulipo. Piga simu moja tu na tunafika kwa wakati. Shukrani sana.